Okay. Kuna masharti inabidi uyatimize.
Sharti gani? Halo? Halo?
Blaza vipi, si twende au?
Kaka. Hii story ndefu. Njoo kae. Nikaa sana nitakusimulia.
Mbona mkono nyuma, unachokificha nini?
Hii haina maana. Njoo kae.
Mbona umevua koti?
Hapana, nahisi joto.
Manu, umemfanya nini Loveness?
Basi shemeji yangu, punguza sauti, majirani watasikia.
Ina maana umeua?
Masi, huu si muda wa kugombana. Cha kufanya ni tukae chini tujue tunachokifanya.
Subiri kwanza. Loveness, Loveness rafiki yangu. Loveness.
Basi niambie tunafanyaje?
Ati tunafanyaje? Sikuwepo wakati ulikuwa unafanya hilo tukio. Mimi naondoka
Uondoke ndo wapi?
nyumbani.
Hapa uondoki. Cha kufanya lazima tujue tunafanyaje. Loveness, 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 Loveness. Cha kufanya tumwaishe hospitalini. Acha mimi niingie ndani nibadilishe nguo.
Kaka, usiniambie eti bado unayawaza mapenzi.
Dadangu, upo sawa kusema hivyo, ila ni kweli.
Mi naondoka, ila nikirudi nitahakikisha nimepitia kwa Masi niongee naye.
Sawa dadangu, mimi naona siku ile kama sitatoka, nipo.
Okay, bye.
Okay, sawa.
Tena nani ana mgonjwa?
Mimi hapa.
Anifuate.
Dokta, hali ya mgonjwa wangu inaendeleaje?
Kwa sasa mgonjwa wako anaendelea vizuri, lakini alipata shida kwenye kichwa.
Naweza nikamwona dokta?
Hapana, kwa sasa anahitaji muda mwingi wa kupumzika ili akae sawa.
Dokta, hakikisha mgonjwa wangu anakuwa sawa.
Kwa hiyo usijali, mgonjwa wako atakuwa sawa. Kesho njoo na 5,000 mchukue.
5,000 dokta?
Ndio.
Sawa dokta. Basi wacha mimi nikuache dokta.
Sawa, haina shida.
Haya.
Karibu.
Asante.
Sawa.
Vipi, anaendeleaje?
Tuondoke nyumbani. Tutakupa maelekezo.
Hey, uko mzima?
Hai. Mzima.
Mbona uko unaniambia kama unakuja, Mungu nipata vipi? Na ungekuja usinipate ni kweli.
Hata kama nisingekupata ningekusubiria. Maana nilikuwa nimekumiss sana.
Sawa basi karibu. Babe, nilikuwa nimekumiss.
Yes. Pia mimi nilikuwa nimekumiss.
Kwanza mimi ndio nimekumiss sana. Alafu kingine babe, mimi na mpango wa kukuoa.
Kunioa.
Eh.
Oh. Swala jema hilo.
Ni kabisa yani nimechoka kukaa mwenyewe. Natamani kuja hapa hata angalau si unajua tena mambo ya kukaa mwenyewe.
Eh.
Eh, basi. Mimi nakupenda mimi.
Pia mimi nakupenda.
Nakupenda mimi.
Pia mimi nakupenda.
Hiyo nani mbona ushiki simu?
Achana na yeye msumbufu tu.
Usipokee simu labda na tatizo.
Huyu msumbufu tu wa kawaida.
Usumbufu nini napiga kwa simu yako?
Achana naye.
Achana naye kivipi?
Huyu msumbufu tu.
Acha tuonane.
Kista, unanisaliti, unanichiti.
Hapana baby.
Kwanza usiniite baby, naomba uniambie aliyekupigia nani?
Rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Rafiki yako anakuita baby?
Nisamehe basi.
Sikiza. Sasa sitaki kitu chochote kutoka kwako. Hata umefanya sikuamini tena. Ondoka.
Lakini tunaweza tukazungumza.
Tuzungumze nini? Ondoka. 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 Naona kama unielewi. Ondoka.
Nilimpenda kwa dhati, kwa dhati, so kama sitongozwi ila naheshimu yake nafasi. Tena zaidi nilijiona mwenye bahati, bahati, kumbe mnanichora kitambo meni ataki ataki. Nshamwita majina kibao, shamwita majuma jununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako.
Kwa nini nakupigia simu zangu na hushiki? Uliposhika tu ulikata.
Nilikuwa na kaka. Tulikuwa na kikao cha familia.
Na hapo unatokea wapi?
Natokea sokoni.
Basi sawa. Twende kwangu, kuna zawadi nimekuandalia.
Hapana. Kwa sasa sipo sawa.
Kista. Kista. Huyu itakuwa kuna kitu na nitakijua tu.
Dada. Dada. Nilikuwa nategemea unipe jibu kumeenda vipi kuhusu Mercy. Sijui kama unaongea naye.
Hapana. Nimeenda kwa hayupo.
Dadangu. Alafu mbona nimekuona kama uko sawa? Na mimi toka tukikua mimi sijakuzoea hivyo. Kuna nini?
Mimi nipo ndani.
Hii imekuwa nini? Mimi sijamzoea hivyo. Tajua tu.
Vipi wewe? Mwakushtuana tena vipi? Nione nini? Nini? Ah,
Taratibu.
Huo ni wale. Kwake nani pale? Nani sasa? Halafu kaka, acha uoga mtoto wa kiume. Alafu siku nyingine ukivuta bangi, vuta bangi ambayo imekauka. Mimi nimeenda kulala.